We have the two combat sports coming together in one room. That's Muay Thai boxing and of course professional Queensberry boxing all together on the 29th. Katika historia ya Tanzania, hii ni mara ya kwanza ambapo sport mbili zinakutana ambazo tunaziita combat sports. Kuna Muay Thai alafu kuna boxing ya kawaida ambayo inajulikana kama Queensberry Rules Boxing katika ulingo mmoja hapa hapa the Superdome in Masaki, Dar es Salaam, Tanzania. Nakumbuka mara ya kwanza nimesikia pambano la ngumi linafanyika katika dome ilikuwa mwaka 1990 Tokyo, ambapo Mike Tyson alikutana na James Buster Douglas, na mashabiki wa Tyson mtanisamehe kwa sababu najua mna kumbukumbu ya kilichotokea. Miaka 33 baadaye tunakutana kwenye dome, lakini ya kwetu hapa hapa Tanzania, hapa hapa Dar es Salaam, hapa hapa Masaki. Mabibi na mabwana, please give yourself a big round of applause for being here. Jipigieni makofi kwa kuwepo hapa tafadhali. Mabondia wako hapa, promoters wako hapa, waanzilishi wa pambano hili wapo hapa hapa, wadhamini wetu wote wapo hapa hapa, na mabondia pia tutawaona hapa hapa na tutazungumza nao. Kwa wale ambao mko nyumbani mnatutazama, karibuni sana. For those of you watching us at home on TV3, you're most welcome to this very special event. It's the first and official press conference as we look forward to the 29th of this month, that's July, right here at the Masaki Superdome in Dar es Salaam, Tanzania. Itakuwa ni kwa sababu ya kupambana katika exhibition fight. Nimemwona katika mazoezi, nimemwona katika sparring, amejiandaa sana, na tarehe 29 tutamuona ulingoni. Ladies and gentlemen, please welcome the creator of Bongo Fighting Championship, Scott Ferrell.
Thank you very much, ladies and gentlemen, and the press, TV3, Star Times. Thank you so much for being here today, this morning, on our official press conference for the Bongo Fighting Championship, scheduled for Saturday, July 29th here at the Superdome. Before I tell you a bit about the show and what you can expect, I'd like to say a few thank yous. First of all, thank you to the Superdome for catering and hosting such a fantastic event. Fit Power Combat Sports, our partners and co-creators and promoters of the event, what a fantastic job. Palm Beach, Legrand and Pigabet, without you guys coming on board as our main sponsors, this would never have happened. I thank you so much from the bottom of my heart. Also, the Coliseum, Century Cinemax and Calypso, thank you for your sponsorship. Super Commando, Pepsi, you're always here when I call you. You're always ready to support. Thank you so much. Star Times and TV3, as you know, we are live right now. We're live on the 29th of July on Star Times TV3. Kiwango Security, thank you for keeping us safe on the night. Thank you, gentlemen. Clouds Media, again, thank you for partnering with us, and your support is much appreciated. Spark Concepts, thank you for amazing printing, the tickets, the posters, everything you're doing looks superb. I highly recommend your service to anybody. Ryzen Media, they've got some amazing visuals. Thank you for all the technical and support you've given us. And on the night, we're looking forward to what you're going to bring to the show. Anybody looking for great visuals, contact Ryzen Media. And Lippy, thank you for putting our ticket platform out there. Excuse me. And Lock and Barrel, again, wonderful, the best samosas in the whole of Tanzania, I have to say, amazing. Thank you, Shazim.
And we move forward from there. So thank you to all our sponsors and partners. I'd just like to say the BFC was an idea created by myself and the gentleman next to me, Ricky Argyris. We thought about building a super fight platform for Tanzania, something that resonated deep into the Swahili culture, hence Bongo meaning brains, and something that we can grow here in Tanzania and then broadcast out to the rest of East Africa, the continent, and international. I think we've got a fantastic concept. We've got 14 fights on the night. We've got professional boxing, professional Muay Thai, all in one ring, and making history for the first time here in Tanzania. We've got the WBC Muay Thai National Championship, which is going to be contested between two Tanzanians, Emmanuel Shija and Yusuf Jet Li Fundi, which is going to be a fantastic, fantastic main event. Then in the co-main event, or the main event for boxing, we have to my right the current WBA Light Heavyweight Asia Champion, Abdul Ubaya, who will be going against his opponent in the main event for the professional boxing. So what an interesting night. What's going to make it even more interesting is I'm not only one of the creators of the show, but I'm fighting on the show. So, I'm age 52, but I feel great. You can call me the fighting babu if you like, whatever. But I'm ready to rumble. My opponent's to the left of me, Marcus Weary, and that's something he needs to be very wary of me because I'm coming to get him. I'm going to finish him. I don't see this fight going the distance. I feel good. I feel strong. I feel fast. I feel invincible. So, he needs to bring a lot to the ring to stop a man like me. So, Marcus, I'm sure you've got a few things to say and we'll get your chance later. But welcome everybody. We're going to meet everybody involved in the BFC. We're going to have some questions and talk about it. It's a great, great fight night experience. What can I tell you is going to happen on the 29th of July? Well, you're going to walk into this arena, the Superdome. You're going to see VIP tables. You're going to see hundreds of people seated, thousands even. We're probably going to have up to 2,000 people here at the Superdome. You're going to see spectacular fights. You're going to have the experience of a Las Vegas style, international fight style night. We've got fighters from Tanzania, Uganda, Kenya, UK, Wales, wherever that is. But you've got it all. It's all coming to the Superdome here in Masaki on July the 29th. It is going to be a crazy night of fights. And I'm looking forward to welcoming everybody here and having a fantastic night. It will broadcast live on Star Times TV3 across the whole of Tanzania and across borders. So we're reaching a high population there. So what's going to happen now is we're going to speak to all the different stakeholders in the BFC. Feel free to ask questions. And I thank you all for being here today, and I look forward to answering your questions very soon. Thank you.
Scott Ferrall, Agayas. Karibu sana.
Thank you. Good day, everyone. To all the friends, fighters, to all the coaches, trainers, to all their supporters, to all the sponsors and their representatives, thank you for coming today. Once again, we want to invite you to this first Bongo Fighting Championship to be held here in Superdome. We invite you to witness and we make the history for having the professional boxing combined with the national championship in Muay Thai. Karibu sana, and hope to see you all on July 29. Thank you.
That's the director.
Thank you, thank you, thank you very much for having us. Thank you for us to be a part of this story of event, the first and only Fighting. Hello, hello? Yes. This Bongo Fighting Championship event will go down in history, and we are glad as Pigabet, La Grande, and Palm Beach Casino to be part of this. And we have exciting, exciting news for you. We'll be bringing Bongo Fighting Championship odds to Pigabet, so you'll be able to bet live on the day, come 29th of June, July. And we also, as Pigabet, we want to be part of this history, and we bring online sports betting, casino, and entertainment all in one to the palm of your hand. Ushindi Kiganjani. Asante sana.
Oh, okay. Just ambacho utafanya. How do we go about it? Just explain briefly, please.
Yes, so with the cooperation of BFC and ourselves, they've given us broad history on the fighters' backgrounds. So we have been able to come up with the odds. So on the night of the event, we'll have cash desks where players can come in on the day and place their bets. And for those watching at home, they can log on to our site, www.pigabet.co.tz, and while watching the game on TV, you can place your odds on Pigabet. Yes.
Haya, kama mlivyosikia hapo, amewaambia kwa wale ambao pengine wangetaka Shazaib Jafar, mkurugenzi wa Colosseum, Century Cinemax na Calypso. Karibu sana.
My name is Shazim Remtula, the owner of Lock and Barrel Restaurant. We're located on Haile Selassie, on top of Pizza Hut Masaki. Come, eat, drink, and vibe. Where mouth-watering food, signature cocktails, and conversation harmonize. Scott, my dear friend, you have our full support. We're very proud to be part of the BFC, wishing all the fighters good luck, but obviously wishing Scott the best. Thank you very much.
Asubuhi, mabibi na mabwana, jina langu naitwa Emmanuel Star, maarufu kama Star Junior. Mimi ni program manager, msimamizi wa vipindi wa TV3, TV ya michezo inayopatikana kwenye king'amuzi cha Star Times channel 197 kwa watu wanaotumia dish, lakini channel 131 kwa watu wanaotumia antena. Kama ambavyo nimezungumza, hii ni channel ya michezo. Kila kitu ambacho kinahusu michezo ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, sisi ni chakula chetu, na tumekuwa tukifanya hivyo takriban miaka 3 sasa mpaka sasa hivi. Kwa upande wa fight hii Bongo Fight ambayo inafanyika tarehe 29, TV3 wamepewa jukumu ya kuwa warushaji matangazo maalum wa mashindano haya. Kuna mengi sana ambayo tumekuwa tukiyafanya, ndicho ambacho kimesababisha mwandaaji na mkurugenzi Mr. Scott kuja kwetu ili tuweze kufanya partnership ya kuonyesha pambano hili. Kwa hiyo naomba niwaambie tu kwamba TV3 itakuwa live siku ya tarehe 29 kuanzia saa 1 kamili mpaka pale mapambano yote yatakapoisha. Lakini kama hiyo haitoshi, TV3 pia tupo live sasa hivi kwenye hii press ambayo tunaonekana moja kwa moja kupitia kisimbuzi cha Star Times, lakini vile vile kwa wale wenye simu zao kupitia YouTube unaweza ukatazama hapo sasa hivi tuko live pia. Unaweza pia ukatembelea application ya Star Times On ambayo utaweza kuona kila kitu ambacho kinaendelea na kuona show zetu mbalimbali ambazo tumekuwa tukizifanya, ikiwa ni pamoja na show ambayo inakuja hivi karibuni, show ya Bingwa Na utaiona kupitia huko kote ambapo nimesema. Asanteni sana.
Good morning. My company is Rising Media. My name is Santesh Dhandhania. We deal with event production and also selling of LED video solutions for SMEs and SMBs. In the part of rental, we do a fully packaged rental for events, sets, and also provide all the expertise and support for the events. So to wow your audience with dynamic contents, visuals, rent our high-end LED video walls for unforgettable events. Enhance and engage and leave a lasting impression. Thank you.
My name is Innocent. I'm a representative of Kiwango Security Guards. We deal with manned security guards, unarmed and armed, but not limited to that. We also deal with technological means of security, as in alarm systems, camera systems, and CCTV monitoring 24/7. We are located in almost every region of Tanzania. We are the security partner of BFC. Not only limited to that, we also sponsor one of their fighters, Musa Saidi or Musa Dragon. We would like to welcome you to Kiwango Security and have high quality services at affordable prices. You can also visit kiwangosecurity.com for more information. Thank you.
Hi everyone, my name is Irene Limo, a representative from Star Concepts. We are very thrilled to be one among the sponsors for this wonderful event, and our company is taking a challenge opportunity to the success of this event to bring in clinical expertise. So we have managed to produce vibrant promotional materials and eye-catching designs, which I believe they will enhance the experience of the audiences. A massive and huge thanks to the organizers for giving us this opportunity, and we are looking forward to a very fantastic event. Thank you.
Business. This is what it's about. We're in the fight business. So, in the main event, I want to introduce to you from Tanzania, Emmanuel Shida.
Asanteni sana kwa watu kufika hapa. Nashukuru kwanza kwa Shabiki alileta idea ya kuanzisha mashindano ya Muay Thai kwa mara ya kwanza na kununua hiyo pete ya NPC. Kwa mimi nasema nimejiandaa vizuri sana. Huyu mpinzani wangu ana kazi kubwa sana na ya kwako, yaani tarehe 29 moto atakayeuona ni mkubwa sana. Nashukuru na yeye kwa sababu amekubali kusaini ili tuweze kuonyesha mchezo mzuri wa Muay Thai kwa mara ya kwanza na watu waweze kujitokeza kwa wingi. Tunaamini utakuwa mchezo mzuri sana kwa mara ya kwanza katika nchi ya Tanzania. Yaani hapa ni zaidi ya kazi, nadhani vitu vingi wajua, kama nyati anavyoliwa siku zote, ukimkuta porini yuko peke yake, alafu ukapita wewe pale, nadhani ndio kukuta wewe mwenyewe utajua, utamkuta huyo bwana Yusufu siku ya tarehe 29 Jumamosi wiki ijayo, watu mje kwa wingi, yaani show itakapokuwa ni kubwa sana. Karibuni sana na sponsor wote tunashukuru waliojitokeza kwa mara ya kwanza kuandaa mechi kubwa sana kama hii, kama Legrand Casino, Piga Bet, Palm Beach, Super Commando, Pepsi na wote waliojitokeza, Kiwango Security, tunawashukuru sana. Endeleeni tena kwa sababu mechi hii nadhani ndio imevunja rekodi kuwa na mechi kubwa iliyoandaliwa vizuri kama hii, na tunaamini hatutawaangusha. Karibuni sana, kazi sana.
He fights in the main event, so let's meet his opponent. It is Yusufi Jet Li Fundi.
Mimi naitwa Fundi Yusufu maarufu Jet Li. Nashukuru sana kwa kufika hapa na Karibuni sana siku ambayo tarehe 29 katika mchezaji boxing Emmanuel Shija ni mtu ambaye yaani katika mabondia ambao nimekutana naye ambao si mwazi Emmanuel Shija, yaani si mwazi kabisa ni Emmanuel Shija, ambao nalala usingizi, naamka asubuhi nafanya mazoezi ya kutosha najiamini vizuri sana. Asante sana, karibuni sana.
Excite the night, and I mean really, really excite the night. This guy is the current WBA Asia Light Heavyweight Champion. He goes there with Mr. Ricky and Mrs. Abdul. They fly to Thailand. They face a very tough Uzbekistani, and they come back with the title. Fantastic work. Good round of applause for Abdul Albaila.
Asanteni sana ndugu zangu hapa kwa kufika hapa leo hii. Mimi kijana wenu Abdul Razaku Da, nipo vizuri. Bahati nzuri mimi sichezi na mtu wa nyumbani hapa. Kwa hiyo game yangu naamini sana kwa mashabiki wote watakuwa upande wangu. Nipo vizuri sana, nimejiandaa na mazoezi na namalizia wiki ya mwisho. Kwa hiyo nipo vizuri wa Tanzania, nachukua naomba tu sapota zenu, mje kwa wingi siku hiyo ndani ya Masaki Superdome, mje kuniangalia Abdul Da nafanya kitu gani na mkamba tunaupataje, mje kuona burudani sababu watu wengi sana mjaniona wala kuona game zangu. Ya, sema nitakuwa nakumtoa kuanzia nikiwashukuru wadhamini wangu waliodhamini kutokana na hii ni kama mara yangu ya kwanza. Kwa hiyo nashukuru sana wadhamini waliojitokeza kutusapoti kama hivyo, ndugu zangu, asanteni sana.
C.E.O of the Superdome and all the other things that I do. I just can't stop. I have to keep myself busy. I'm a bit of a man on a mission. So I'll be fighting the gentleman second to my left. Introducing you now, all the way from Brixton, London, by way of Uganda, from Wales, it's Marcus the Fury Wherry. There you go, Sam.
And indeed, I am from Wales, currently residing in Uganda as a boxing promoter as well. So this is the Battle of Britain. It's also the battle of the boxing promoters. And I noticed, having been in Tanzania for the last week, I've learnt a little bit about the word bongo, which I understand means brains. I don't think it was very clever of Scott to invite me to fight him in this particular event, so it doesn't seem. And I intend to use him a little bit like you might use a bongo drum. So Scott, you're going to be my bongo drum on Saturday.
Do you know what? If anybody wants to sponsor Marcus right now,
Ameuza sehemu ya matangazo kwenye sole ya viatu vyake. Sasa hiyo inamaanisha nini? Hiyo tangazo litaonekana vipi? Nani anaweza kujibu? Na tiketi mbili hapa za kutoa, atakayejibu hilo tangazo litaonekana vipi? Kama tangazo limewekwa kwenye soli ya viatu vyako vya ulingoni katika pambano, je, hiyo tangazo litaonekana vipi? Haya, mwenye pale na tunakusubiri microphone inakuja.
Hilo tangazo litaonekana kwa kupigwa KO peke yake.
Na miguu.
Miguu kwamba iwe juu sasa.
Asante, makofi kwake tafadhali. Una tiketi mbili, nione baadaye tafadhali, utakupa tiketi mbili. Kama mlivyoona, ndio wawili wao wanatambiana, mmoja ana bango chini ya viatu. Haya, tutaona siku ya tarehe 29 hapa hapa the Superdome Masaki, Dar es Salaam, Tanzania. Karibu tena Scott.
Thank you so much, Jimmy. I'd just like to also add right now, while we're live on TV3, is the fact that this is groundbreaking now with TV3 and Star Times coming on as our partners. Thank you very much, Star Times and TV3. You're doing a great job. It's fantastic working with you. So I'd like to pass you over to the gentleman now to talk a little bit behind the promotion, what channels
Yetu ya TV3, lakini nishukuru management ya Superdome Masaki kusimamiwa na ndugu yetu mkurugenzi Scott kwa kuona nafasi ya kwamba Star Times ndio kingamuzi ambacho chenye wateja wengi Tanzania. Kwa hiyo kupitia chaneli yetu pendwa ya TV3, hili pambano au haya mapambano yataonekana live. Kwa hiyo wewe kama hujajiunga na familia ya Star Times, huu ni wakati wako mzuri, kwa sababu hakuna sehemu nyingine ambayo itaonekana. Nasema tarehe 29 moto utawaka the Superdome Masaki. Kwa hiyo naomba niwaambie kwamba wewe kama hujanunua kingamuzi chako, huu ni wakati. Tuna bei yetu ya punguzo ya shilingi 42,000 tu, dekoda antena, lakini 79,000 ni ile dekoda ya dish. Lakini vile vile tutaendelea kuwa live na siku ya kupima uzito kupitia chaneli yetu ya TV3. Kwa hiyo mimi naomba watu walipie vingamuzi vyao mapema kuweza kutazama pambano hili kubwa au mapambano haya makubwa, haijawahi kutokea hapa Tanzania. Asante sana.
For accommodating all the fighters. As I've said before, Palm Beach, Legrand and Pigabet, incredible support, Super Commando, all the sponsors and partners, you are absolutely amazing. Don't forget, you can go live onto the Pigabet site and place bets on the fights. I'm sure my fight will be there also. If I was a betting man, I would bet on me. I wouldn't bet on him. But that's up to you, your choice. We're going to have a fantastic night. Just look around you now. Have you ever seen fight sports brought to Tanzania like this? Right? This is about collaboration, great minds, teamwork, sponsorship, partners. It is possible. I wanted to bring something to Tanzania that was truly, truly extraordinary, that is on a world-class level of presentation. We may not have the world-class fighters at this moment, as in people's names that are easily recognizable. However, what I'm going to do is together, we're going to build a platform and give you a super fight platform where local talent, Tanzania, neighboring countries, and other international fighters can be on that platform and really shine. It's great to have it on Star Times and TV3. I think that's fantastic. I think having the casinos, the beverage companies, the printing companies, the digital companies, everybody working together in concert to provide such an amazing night on the 29th of July. We are going to be fireworks here. And I'm telling you right now, I'm 52 years old, and I am a man not to take lightly. I will deliver the show amazing. I will fight. I will fight, and I will fight. I will entertain you. The fighters are here to entertain you. There is nothing going to stop us. We are going to give you the best fight night experience in your life. And you know what you're going to be saying to me, Arthur? Scott, when's